Mimi nataka niseme nikimaliza hivi. Mnajua mimi natoka Kiharu. Na mnajua kwetu ni kule mnasikianga mlima. Na sisi vile tumeonyesha katika last elections, tunataka siasa ya Kenya iendelee kama vile Wakenya walituonyesha last elections. Siasa ambayo haina msingi wa kikabila. Siasa ambayo ni ya kuunganisha Wakenya. Na hiyo katika siasa inafanywa na political parties. That is why we continue to support the ideology of having political parties that are not ethnic based, lakini zile ambazo ziko na ideology kama vile Wakenya walituonyesha. Na mimi nataka niwahakikishie nikiwa hapa Baraton, sisi wote Kiharu, kaunti zetu jirani, sisi wote tuko nyuma ya rais wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Na sisi wote tunatambua kazi ambayo rais anafanya. Kwa hivyo nyinyi mshikilie serikali kwa maombi. Mnakumbuka rais wetu His Excellency William Ruto. Mnakumbuka pia makamu wa rais. Na sisi wote kama viongozi ambao wanashikilia ile kazi ambao wanafanya, so that we continue to mind about the business of the Kenyan people so that our economy can turn around. Na hayo mengi, kongoi we sing. Na mimi sitaki kukaa chini, tulikuwa tumekubaliana Mheshimiwa Polo tuanze kazi ambayo Mungu atatuwezesha ya kuanza ujenzi wa hii kanisa. Na kwa hivyo mimi ningeuliza tuanze hiyo kazi saa hii ndio to release the Christians, kwa sababu najua wamekaa sana leo.